Wanawake wa sasa hivi wanajifanya hamnazo, wanacheza ngoma wazitakazo. Kuna haya mambo mwanamke unafaa kuyatimiza wakati wa kuvumbulana. Sikiliza kwa makini. Miguno na tanakali za sauti, yani zile kelele za kimahaba, unahakikisha kwamba zinasikika. Na umuhimu wake kama nilivyokujulisha tangu awali ni kwamba umuhimu wake, raha yake ni kwamba unamfanya mumeo asichoke haraka. Sawa eh? Jambo lingine ambalo unafaa kulitimiza wakati wa kuvumbulana, ukiwa chini, aidha mikao yoyote ile utakayochagua wewe na mpenzi wako, hakikisha kama wewe upo chini, hakikisha kiuno chako kinakatika. Kiuno unakizungusha. Panapohitajika taratibu, mama peleka taratibu. Panapohitajika kiuno kwenda haraka haraka, peleka haraka haraka. Panapohitajika kwenda kwa kiasi, peleka kiasi. Yaani nataka uwe uno kama la propela. Wewe unaijua saa mbovu? Unaijua propela? Basi huu ndio wakati. Inshallah, mkao wowote ule ambao mwanamume wako ama mume wako atautumia, lakini hakikisha kama utakuwa umelazwa chini, basi kiuno chako kiwe kinakwenda kama propela. Unaanza kwa polepole, taratibu, kinakuja kiasi mpaka unapeleka ile kasi haraka haraka. Na unahakikisha baada ya kumaliza bao la kwanza, la pili au la tatu, akishachomoa, akishashusha wazungu mwanamume wako ama mume wako, akishachomoa uume wake kutoka kwenye kipochi manyoya chako, unachezea ile mboga yake, unamchezea baba chanja, unauchezea ule uume wa mumeo kwa mbwembwe zote unazijua. Yaani pale pale unaichezea ile mboga ya mume wako baada tu akishachomoa. Kiufupi, mwanamume anapenda sana sana na huwa anajisikia vizuri. Yaani huwa anasikia raha mwanamume akishaichomoa, alafu ati ule uume unauchukua unaucheza chezea kidogo kidogo, anapenda raha. Huenda ikawa hatakwambia, lakini anasikia raha. Kwa hivyo hakikisha hili jambo unalitimiza. Jambo jingine msikilizaji, chezea chezea na ikibidi uzikune zile korodani zake, ila tu unahakikisha kwamba unakuwa makini sana katika kuzichezea. Usizibinye sana, usizibane, utamuumiza mtoto wa mama mkwe huyo. Sawa eh? Bila kuzitekea ama kuwa gentle na hizo sehemu, unaweza hata ukamuua, kwa sababu ndo moyo wake ulipo eti. Kwa hivyo chonde chonde, fanya kama unazichezea chezea zile korodani zake, yale mashegele yake ya kune, ya papase. Unajua kuna ule mchezo ambao watoto wadogo ilikuwa wanachezewa wanapokuwa watoto, alafu unamweka, alafu unacheza kwenye tumbo unamfanya brrr. Basi ikibidi pia wewe hiyo brrr ifanye hapo kwenye korodani. Anapenda hatari. Haya ni mambo ambayo labda hatokwambia, lakini ni vitu ambavyo kama mtoto wa kike ni lazima uvitimize wakati wa kuvumbulana. Kitu cha mwisho msikilizaji, ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu inafaa kufahamika kwamba kuvumbulana jamani ni kama mchezo, ama kuvumbulana generally ni mchezo, na ni mchezo ambao hauna rifali. Kwa hiyo nyote mukiwa pale kwenye kiwanja, mukiwa kwenye uga wa Santima, mukiwa kwenye bedi ya 6 kwa 6 pale, hamufai kuwa mabubu. Zungumzeni, semezeni.
Ila hamufai kukaripiana pale, kila mtu huwa yuko katika hali yake tofauti. Kwa hivyo natarajia pale sauti zitakapotoka ni za kimahaba. Mwambie mwenzako unajisikiaje? Yaani muelezee mpenzi wako vile unavyosikia as you go on. Sijui kama unaelewa. Mjulishe wapi pa kushika. Unataka apige mnyonyo? Mwelekeze apige mnyonyo sehemu gani. We unataka rhythm alafu utaki apige msondo. Kama unaitaka rhythm, muonyeshe, muelekeze wapi pa kupiga msondo, ndio ngoma uicheze vizuri. Sawa? Alafu sasa ikifika ile mida ya ingiza toa, nataka sitaki, kama kuja kwenda, hapo unazingatia hiyo rhythm. Kwenye haraka haraka, akikwambia haraka haraka, hakikisha unapeleka moto haraka haraka. Akikwambia polepole, tumia kasi anayoitaka yeye. Polepole, sawa? Kwa sababu pale nyote lazima mushirikiane ili kwa pamoja mufike kileleni. Sasa hichi kipengele ndo cha muhimu zaidi. Okay, input yako mwanamume inahitajika, input yako mwanamke inahitajika ili muweze kufunga magoli. Ukipata mpira unampasia huyu, kwa pamoja mufunge magoli. Ndiyo raha ya kuvumbulana. Na mwanamume unakuwa makini sana katika ile milio ambayo anaitoa mke wako ama mwanamke wako. Kukiwa na ai ai nyingi, unajua hapa anaumia. Kukiwa na ai na kuwashwa fulani, unajua hapa ni utamu mtupu. Kwa hivyo endelea. Na hakuna sehemu yoyote iliyoandikwa kwamba mke wako ama mwanamke wako akikwambia stop wakati ule wa kuvumbulana ndio anamaanisha you stop. Hapana. Ati baby anakwambia baby stop, haimaanishi ustop, anakwambia yani pale sijui huwa ndo kama watu wanazungumza ki opposite ama vipi. Akikwambia stop anamaanisha yani endelea. Akikwambia polepole ama kwamba sijui ai baby naumia, haimaanishi ustop. Kwa sababu anaweza kukwambia naumia, waniumiza, lakini kwenye aina zikichanganyikana huo ni utungu mtamu. Kwa hivyo wewe unaendelea. Sawa? Haujaambiwa stop umaanishe kwamba uache jamani. Basi haya msikilizaji, manake kitu ambacho nataka nimalizie jamani, raha ya mchezo ni uvumilie mpaka mwisho. Kwa hivyo hizo ai ai zikiwa nyingi ndio raha ya mchezo. Kwa hivyo huna budi kuumaliza mpaka mwisho. Sawa? Kwa hiyo jamani, sema unaposikia raha, sema unapotaka kuzidishiwa utamu, sema unapotaka kuzidishiwa na kupelekewa moto pia sema. Tumeelewana? Basi haya.
Coco FM, ladha ya Pwani.